Mwenyewe na ndoto ya kununua gari, lakini pia na imani baadhi ya watu au asilimia watu wengi wanatamani kuendesha gari. Lakini pia leo hii nitakupa historia fupi kuhusu masuala yote ya usafiri, iwe pikipiki, gari, ndege au meli. Twende sambamba hadi tamati. Engine ilianzishwa mwaka 1769, ikabadilishwa kila kitu, na boti walikuwa kati ya kwanza kuchukua faida ya nguvu ya mvuke generated mnamo 1783. Mwanzilishi wa Kifaransa aitwaye Claude de Joffre alijenga Pyroscaphe, uendeshaji wa kwanza dunia, lakini pamoja na mafanikio kufanya safari hadi chini ya moto na kubeba abiria kama sehemu ya maandamano, kulikuwa na riba ya kutosha kufadhili maendeleo zaidi. Wakati wavumbuzi wengine walijaribu kufanya steamship ambazo zilikuwa za kutosha kwa wasafiri wa wingi, ilikuwa ni Robert Fulton wa Marekani ambaye aliongeza teknolojia mahali ambapo ilikuwa ya kibiashara mnamo mwaka 1807. Clement ilikamilisha safari ya kilomita 150 kutoka New York City hadi Albany ambapo ilichukua masaa 32 na kasi ya saa inakaribia saa maili 5 kwa saa. Katika miaka michache, Fulton na kampuni ingekuwa kutoa huduma ya mara kwa mara na mizigo kati ya New Orleans. Mnamo mwaka 1769, Mfaransa mwingine aitwaye Nicolas Joseph alijaribu kutengeneza teknolojia ya injini ya mvuke kwenye gari la barabara, na matokeo yake ni uvumbuzi wa gari la kwanza injini nzito. Aliongeza uzito sana kwa gari kwamba hatimaye haikuwezekana kwa kitu ambacho haikuwa na kasi juu ya maili 2 au lisaa 1.5. Jitihada nyingine ya kuimarisha injini ya mvuke kwa njia tofauti za usafiri binafsi ilisababisha na rupa mvuke velocipede. Ilitengenezwa mnamo mwaka 1867. Baiskeli mbili za mzunguko wa mvuke huchukuliwa na mwanahistoria mwingine kuwa pikipiki ya kwanza duniani. Haikuwa mpaka mwaka 1858 kwamba Jean Joseph Etienne wa Ubelgiji alinunua injini na uvumbuzi wake baada ya gari la kwanza la petroli ulifanya kazi ya mikopo kwa gari la kwanza la vitendo la petroli linakwenda kwa Carl Benz. Alifunga mwaka 1886. Hata hivyo, hadi karne ya 20 magari hayakuwa na njia nyingi za kupitishwa. Njia ya usafiri ya ardhi inatumiwa na injini ya mvuke ambayo ilikwenda mto ni locomotive. Mnamo mwaka 1801 mvumbuzi wa Uingereza Richard alifafanua barabara ya kwanza ya dunia iitwayo Ibilisi yenye nguvu, na akaitumia wapanda baiskeli 6 kuinua kijiji kilicho karibu. Ilikuwa mwaka 1804 ingawa Richard alionyesha kwa mara ya kwanza locomotive ambayo ilikuwa mbio ya juu ya reli. Wakati mwingine aliingiza tani 10 ya chuma kwa jamii ya Penderyn katika Wales kwa kijiji kidogo aitwaye Abercorn. Lakini ilichukua Britani mwenzake, mhandisi wa kibinadamu wa mitambo aitwaye George Stephen, kugeuza mizigo ya aina ya usafiri wa wingi. Mnamo mwaka 1812 Matthew Mary Helbeck ameunda na kujenga nyumba ya kwanza ya uendeshaji wa mvuke Salamak, na Stephen alitaka kuchukua teknolojia hatua zaidi. Kwa hiyo mwaka 1814 Stephen aliumba Bulchea, makao ya wageni 8 ambayo yanaweza kukata tani 30 za kupanda makao ya mawe kwa kasi ya maili 8 kwa saa. Mnamo mwaka 1824 Stephen aliboresha ufanisi kwenye miundo yake ya kukodisha mahali ambapo aliagizwa na Railton na Darlington Railway ili kujenga gari la kwanza la mvuke ili kubeba abiria kwenye mstari wa barabara ya umma, jina la Locomotion. Kwa miaka 6 baadaye alifunga Liverpool na Manchester wa Railway. Barabara ya kwanza ya reli kati ya umma ilitumiwa na mizigo ya mvuke. Mafanikio yake yalijulikana na pia pamoja na kuanzisha kiwango cha nafasi ya reli kwa njia nyingine za reli zilitumiwa hadi leo. Haishangazi yeye ametamkwa kama baba wa reli. Hatimaye mwaka 1888 Navy ya Hispania ilizindua manowari ya Peral, manowari ya kwanza ya umeme ya betri ambayo pia yalitokea kuwa manowari Ya kwanza ya kijeshi yenye uwezo kamili ilijengwa na mhandisi Hispania wa baharia aitwaye Isaac Peral. Ilikuwa vifaa vya Torpedoes Tube na Torpedoes 2, mfumo wa kwanza wa kuaminika chini ya maji kutumia kasi ya chini ya maji 3.5. Mafanikio yangeongeza mbio ya nafasi kati ya Umoja wa Kisovieti na Umoja wa Mataifa ambao ulifikia Wamarekani kuchukua kile labda kubwa ya ushindi kati ya wapinzani wa taifa. Mnamo Julai 20 mwaka 1969, Monduli Luna ya ndege Apollo wakiendesha abiria Neil Armstrong na Buzz Aldrin iligusa juu ya uso wa mwezi. Unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii inapatikana official_Dalis, lakini kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment taarifa.com. Asante.